Ni suala ambalo limezua mjadala nchini Kenya na nchi jirani, huku wengi wakiwa wanahoji utaratibu huu utafanyika namna gani. Katika mahojiano na VOA, Daktari Ochieng Kamudai, mhadhiri wa masuala ya kigeni katika chuo kikuu cha Strathmore, anasema ilivyo kwa sasa Kenya haina miundo mbinu ya kutosha kuweza kutekeleza hili.
Take into account before we start opening mwaka ujao. Nikiwa nimeshafanya yes, wingi wa wale watu wenye tunatarajia watatuma maombi yao. Sasa pengine katika ile processing ndio hatujui kama sasa tutakuwa na uwezo wa kuwahudumia wote na kuwapitisha kwenye process ambayo inatakikana ndio waweze kuja Kenya. So hapa ndio tunaweza kuwa pia na changamoto ya kwamba kidijitali tuko na ule uwezo wa sasa kuwashughulikia kama hizo na kunieleza mambo
Ochieng pia ametaja ufisadi uliokithiri katika nyingi ya asasi za kiserikali kama unaoweza kuhatarisha usalama wa taifa.
kitambo kuna ufisadi mwingi Kenya. Sasa wale wametuma kielektroniki, unaweza pata watu watakuwa wanawapitisha bila kufanya ule uchunguzi ambao unahitajika, kufanya ile due diligence ambaye inahitajika ili mtu aweze kuingia nchini Kenya.
Japo serikali inanuia kuimarisha uchumi kupitia ziara za raia wa kigeni nchini, Ochieng anasema uamuzi wa kuondoa visa ungefanya hatua kwa hatua.
Angefungua hapa East Africa, Africa nzima, Horn of Africa, alafu ndio tuje kwa ulimwengu mzima, sababu hatujui ni nani atakuja na hatujui ataleta nini, pengine magonjwa na kadhalika pia yanaweza ku. Haya ndio mambo ambayo lazima tufikirie.
Ila kauli ni tofauti kwa Daktari Patrick Maluki, mkuu kitengo cha masuala ya kigeni na diplomasia katika chuo kikuu cha Nairobi. Kulingana na Maluki, uamuzi huu wa Rais William Ruto utaiweka Kenya kwenye ramani ya ulimwengu na hivyo basi kuwavutia wawekezaji zaidi.
Nchi ya Kenya inatarajia kufanya biashara na nchi zingine za Africa na nchi pia za kimataifa. Ni kweli huwa tunapata pesa fulani kulingana kutokana na hiyo visa ambayo watu wanalipa, lakini wakati mwingi unaona hata hiyo namna ya kupata visa inakuwa shida kubwa sana, inakuwa na hiyo delay, mambo yanakuwa hayaendi, unatafuta visa leo, kesho unaona hata mtu anakata safari yake.
Japo hitaji la visa litaondolewa kwa wageni wanaozuru Kenya, raia wa kigeni atahitajika kutuma ombi la kielektroniki ambalo atatakiwa kulipia dola 30 kulingana na tangazo la Wizara ya Usalama wa Ndani Kenya. Zainab Said, VOA, Nairobi.